Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Ilikuwa ni siku ya Jumatano mida ya saa 5 usiku. Baada ya kutoka bafuni, ile naangalia hivi kwenye geti nikaona kundi la watu wengi sana wakiwa wamevaa mavazi meusi. Nikasogea hivi, akazidi kunisogelea. Nikawa nimeingia ndani, ile nimeingia ndani, yani nikahisi kama vile fahamu zimetoweka kabisa. Nikakaa pale kwenye kochi. Nikakaa, baadaye nikawa nimeingia chumbani. Kuingia chumbani moja kwa moja kabisa pale nikawa nimedondoka, sijitambui wala nini. Ndio akaja na maombi pale, akaanza kuniombea, lakini ikashindikana. Ndio baadaye wakawa wamempigia Mfalme Zumaridi kwa ajili ya kuniombea. Mfalme Zumaridi aliomba, baada ya pale ndio nikawa nimefunguliwa. Namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kuniokoa.
Niliamka saa 7:20. Niliangalia saa pale. Maana nilikuwa naona maono, naombea mtu, nimeona huyu, naona sikuona huyu. Niliona watu wachawi wamezunguka hivi katika maono yangu. Akapita mume wake na lakini sikumjua wakati huo kwenye maono. Akapitisha Mama Yakuti hivi mbele yangu hivi. Sasa anapitisha Mama Yakuti mbele yangu, nimeona wachawi wengi kabisa. Wana kitu kile sikumuona huyu, wamemzingira kwenye maono hapo. Baadaye sasa ndio nikamwona Mama Yakuti kapita mbele yangu hivi. Sasa nikasema kwa nini hiki usiku ni maono. Baadaye sasa simu sasa ikaanza kuita. Nikaanza sasa kurudi kwenye mwili. Narudi sasa narudi mpaka nikaja nikaamka, nikakuta simu ananiita hawa. Kuja kwa nikaangalia kwanza saa kabla sijaipokea simu. Saa 7:20. Ndipo nikaanza kumuombea huyu. Nimemuombea kama ndani ya dakika 5, hata 5 zile kama ziliisha. Simu ikakatika. Wakanipigia pale pale tena. Nikaichukua simu. Kama dakika 2 3 akarudi na kurudi. Aliyeomba kama ni aliamka kutoka saa 5.
Aliamka saa 5.
Saa 5. Kwenye maana kwenye saa 5 na kitu akamfuata Mama Yakuti. Mimi amenifuata saa 7:20. Ina maana Mama Yakuti ameshaomba ndani ya saa moja na kitu, karibu na mawili.
Akasema hivi mama Yakuti, hii ngoma ni nzito.
Akasemaje Mama Yakuti?
Akasema hii ngoma ni nzito mama, mpigie baba aombe. Mama Yakuti na mzee Kingu jasho limewatoka mpaka na wahurumia. Yaani binti haamki hata kidogo, macho wanamfanya hivi, wanamwagia maji, ninayo maji mengi ndani. Hamna kabisa, hata ile mboni nyeusi haionekani. Mama Kingu akasema mpigie baba, hii ngoma ni kali.
Wakanipigia sasa, nikamuombea sasa akarudi. Sasa mume wake sasa mimi ni filimaso, si ni nini? Sasa alipoona sasa akauona uungu wa Zumaridi. Akauona ukweli wa Zumaridi. Akajua moja kwa moja yale maneno aliyosikia mitaani ni ya uongo. Kwa sababu amejionea mwenyewe kwa mke wake, amerudishwa na Zumaridi huyo huyo. Kesho yake mume wake hata kazini ya kwenda, hata mama kazini ya kwenda, hata mtoto wake wa kike kwenda. Yaani kwa kama vile wanamsiba nyumbani. Ndipo akaja sasa mume wake akaja, akapiga magoti huko ofisini, baba nisamee, ni maneno ya watu mitaani baba, na mimi nijiandaa nikaanza kuyaongea. Nisamee kabisa, nimekuona wewe ni Mungu. Naomba unisamee tu. Yuko na magoti, anatembea magoti kwenye ofisi.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kijana alipoamka mke wake akasema, kuanzia leo mama sitamchezea Zumaridi, na kesho naenda asubuhi mno kanisani. Nikamwambia nilishaga kuambia nenda kasali kwa baba kwa Zumaridi. Akasema asubuhi, mama twendeni sasa, tunajizungusha tuchemshe chai. Kijana anasema mama tuchali gate haduletera.
Unaona? Tunaendelea sasa, umeona? Na leo nimeona kanisani amekuja hapa ameshaondoka. Nimeona alikuwepo huko kanisani. Nikaja na sadaka ametoa, nimemuona. Ukibananishwa. Hey, mbarikiwe. Sasa hivi uko safi, unalala vizuri sasa hizi. Sasa safi. Ya Zumaridi. Analala vizuri sasa. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mfalme wa wafalme. Ainuliwe mfalme wa wafalme.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.